Dozen Selection.
Sabara, ikiwa ni msimu wa Valentine Dozen Selection, tumekuja kitaani kwa ajili ya kubonga na wana na niko na mshikaji hapa bana, nakwaje?
Niambie.
Uko fresh?
Kama ka Alex.
Wanakuita nani? Alex. Wewe unaonekana ndo mbabe hapa kwenye draft, au sio?
Hapana, sio mbabe bwana.
Okay, ikiwa ni msimu wa Valentine, tumebakiza kama siku tatu hivi kuingia kwenye Valentine ile tarehe 14 mwezi wa pili. Sasa mpenzi wako una uwezo wa kumpiga kofi, yani kofi kubwa sana, ili mradi tu upate hiyo pesa.
Kofi kama kofi.
Kofi kama kofi.
Ah, noma hiyo.
Fresh tu, nitamwambia hata mawili hata matatu.
Ah, kidogo ngumu hiyo.
Wewe una shida ya hela. Mchepuko je?
Ah, mchepuko asubuhi tu anakula kofi anatembea.
Huko kote mbali, yani wanavyokuambia atokee mtu tu eti nipo na demu wangu nimemshika mkono kaja winji winji na hela zake kazishika, afu anafika pale mzee ananipiga na hela kifuani, afu anamshika mkono mwanamke anaondoka naye. Mimi nachukua zangu hela zangu naondoka, naambia wewe nenda naye bwana, tutakutana hata kesho, si unajua.
Demu wako na
Kofi hilo unampiga sehemu gani? Shavuni au wapi yani?
shavuni.
No. I say. Ah, tutajaribu. Tutafanyaje? Mpunga si kila kitu bwana. Kidogo tu sinampiga moja tu. Tena kumpongeza nyumbani bwana. Tena kumpa pole nini, mambo yanaendelea.
Msimu wa Valentine nyie mmejiandaa vipi? Kwa sababu Ijumaa ndo Valentine, yani hapo utawahi kufunga ili ukachill na mama sehemu au
Ah, kwanza napendaga mishikaki sana. Lazima siku nichome mishikaki, chips, ndizi, ndio kwa ajili yake.
kwa ajili yake. Sasa ikatokea dili hapa, yani ghafla tu ile unaambiwa bwana, tunataka tukupe hela yani kama milioni 1 hivi. Mpenzi wako huyo hapa, tunataka umpige kofi moja tu alafu tunakupa mpunga milioni 1 unaenda kuenjoy naye siku ya Valentine. Uko tayari?
Ah, noma hiyo. Hiyo inakuwa noma.
Uwezi?
Siwezi kumpiga mpenzi wangu.
Oh, hutaki hela wewe?
Ah, hela nahitaji ila kwa kutafuta, lakini sio ni kwa kumpiga mpenzi wangu.
Si kofi moja tu, alafu baada ya hapo mnaenda tu mnapumzika nini, baby pole, mabusu.
Labda nimpige na kanga, lakini sio ni kofi.
Bwana umetisha sana.
Ndio.
Hivi una mpenzi, una mume au
Nina mume wa ndoa kabisa,
umeolewa kabisa? Ambapo ndoa yako ina muda gani?
mwaka mmoja.
Sasa bwana, ikatokea kwamba mwaka huu hapa jamaa yani mume wako katika harakati zake huko na nini na nini akapata mchongo, akaambiwa kwamba unatakiwa upate milioni 1, lakini hiyo milioni 1 mpaka uipate kwa ajili ya kuspend na mke wako, unatakiwa umpige bonge moja la kofi. Umeona eh? Sasa alafu anakuja na kupiga kofi, alafu anakuambia bwana, mimi nimepata milioni 1 hii hapa kwa ajili ya kuspend na wewe kwa ajili ya Valentine. Uko tayari kutumia ile hela?
Fresh tu, nitamwambia hata mawili hata matatu.
Ili mradi apate ile hela.
Hela kitu kingine.
Hivi wewe umeshawahi kuombwa labda na manzi wako kuambiwa kwamba unaweza ukawa Valentine wangu?
Ah, kwa kweli hilo jambo halijawahi kutokea na sidhani kama linaweza kutokea.
Kwani hauna mpenzi bro?
Ah, mpenzi tunao.
Unao wengi yani.
Ya, kwa sababu nikisema ninaye nitazungumzia kwamba ni mmoja, lakini kwa kiasi fulani lazima useme tunao kwa sababu ni zaidi ya mmoja.
Kwa hiyo jamaa na watatu, una wangapi?
Ah, mimi wawili tu wananitosha.
Wawili. Na hao hujaoa, yani hiyo bebes tu yani.
Ah, mmoja ndo waifu lakini mwingine kama nani ya unajua hata katika utembeaji gari lazima iwe na spare tire.
Mchepuko. Spare tire.
Unapopata matatizo njiani lazima ikusaidie lile spare.
Au sio?
Ya.
Sasa ikawa ndo Valentine inakaribia, bado kama siku tatu hivi Valentine ifike, na wewe hujawahi kuombwa kwamba unaweza ukawa Valentine wangu. Sasa wewe inafika sasa hivi na una wapenzi wawili, una mpunga kutosha kusema labda unaenda kuspend nao, na kama ni kuspend utaenda kuspend na yupi, na mke au na mchepuko?
Ah, lakini tunasema kwamba kwa mimi binafsi naweza nikasema kwamba lazima nikaspendi na wife kwa sababu mchepuko mara nyingi huwa ndo wenye nguvu zaidi lakini lazima utaspendi na mchepuko, lazima utaspendi na mke.
Au sio?
Ya.
Sasa mpunga wa kuspend na mke upo, kwa sababu tunajua saa hizi watoto wa kike wanakuwa wanapenda sana vitu fulani hivi, mtu anataka kula vizuri, anataka kuvaa vizuri. Sasa umejipangaje na siku ya Valentine?
Ah, unajua unapokuwa na wife naamini kabisa kwamba kwa kile ulichonacho ndivyo mtakavyoishi kwa siku hiyo ya Valentine Day. Ya.
Sasa mfano ikatokea kwamba unapata dili yani ile ya ghafla hii hapa, alafu kuna milioni 1 imewekwa pale. Alafu unachotakiwa kufanya ni kwenda kumpiga kofi mke wako, kofi moja hatari sana, alafu unapewa mpunga. Uko tayari?
Haitowezekana. Siwezi kumpigia mke wangu mimi kwa shilingi yani kwa thamani ya pesa nimpige mke wangu mimi, haitowezekana.
Ikiwa mchepuko je?
Mchepuko asubuhi tu anakula kofi anatembea.
Kwa nini sasa mchepuko apigwe kofi alafu mke asipigwe kofi?
Unajua mchepuko ana nafasi yake kiasi fulani, lakini wife ana nafasi kubwa kuliko hata mchepuko.
Kwa hiyo mchepuko ajiandae yani na kofi asubuhi alafu milioni 1 nenda kuspendi na mke.
Vizuri tu, yani kofi anakula kubwa alafu anaingia kiti.
Yaani hapo sio yani kumpiga kofi, unampiga vizuri tu. Unajua kutokana kwamba au masuala ya pesa hata baadaye mwenyewe kwanza unampoza, unamwambia bwana sikia, shika 500,000, 500,000 ya kwangu, twenzetu.
Imeisha.
Mara sasa huko kote mbali, yani wanavyokuambia atokee mtu tu eti nipo na demu wangu nimemshika mkono kaja winji winji na hela zake kazishika, afu anafika pale mzee ananipiga na hela kifuani, afu anamshika mkono mwanamke anaondoka naye. Mimi nachukua zangu hela zangu naondoka, naambia wewe nenda naye bwana, tutakutana hata kesho, si unajua.
Demu wako na